JOGGING TV. JOGGING TV. Forever and ever.
Ndani ya meseji hii kuna neno afya, ndio hili tulilofanya. Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, tumeamka wazima na furaha, tukaamua kwa dhati kabisa kuja kufanya zoezi hili. Ikumbukwe kuwa mwezi huu wa Septemba ndani yake kuna tarehe ya usafi duniani. Ndio hilo ambalo limetuweka hapa kuanzia tarehe 17 na kuendelea hapa, siku yote tunaweza kufanya. Pengine tunaweza kujiuliza kwa nini Magogoni? Kila mmoja ameiona hali ya Magogoni ilivyo. Kila mmoja anajua ikinyesha mvua hapa pengine isingepitika. Kwa hiyo tumeamua Magogoni kwa sababu kulingana na hali yake. Kwa hivyo na pengine inawezekana hatukukizi haja kulingana na hali ilivyo, lakini tuwaambie tu watu wa Magogoni mtatuona tena, lakini ni shauri tu pale ambapo tunaamua kuja, basi na wananchi nao, Mheshimiwa Sheha, wajitokeze ili nguvu iwe nzuri, iende vizuri zaidi, ili malengo yapatikane. Lakini haya yote yamefanyika chini ya uwezeshaji wa Fishermen Tours, Safari Gateway, Palm Tours. Tuwapongezeni sana hawa kwa kuwezesha hili zoezi. Ni zoezi moja muhimu sana kwa afya zetu, ni zoezi moja muhimu sana kwa mazingira yetu. Wengi wetu tunafanya mazoezi hapa, lakini hatuna viwanja, tunafanya mazoezi ndani ya shehia zetu. Okay. Ndani ya shehia zetu. Kwa hiyo viwanja vyetu vimo ndani ya maeneo yetu, kwa hiyo hatuwezi kufanya mazoezi kama hatuhakikisha maeneo yetu yako safi, na ndio hili ambalo tumelifanya. Vilabu vya mazoezi hivi pamoja na mazoezi, lakini kufanya mambo ya jamii ni moja ya majukumu yetu, ni moja ya kazi zetu. Kwa hiyo sisi tupo tayari wakati wote kufanya shughuli hizi. Sitaki kuwa msemaji sana hapa leo, lakini niwapongeze sana Zone D sana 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 kwa kuamua kwa makusudi kufanya zoezi hili na wakasema tukalifanye Magogoni. Ni uamuzi wa kishujaa kabisa. Si siku yangu, pana wenyewe hapo wasemaji. Mheshimiwa Mkurugenzi, tunahitaji nasaha zako nawe hapa.
JOGGING TV. JOGGING TV.